Yaani pointi yangu ya msingi ni kwamba kuna wakati mwanadamu anaweza akakupa mchakato mzuri kabisa ya kwamba hili jambo litakuwa 1 2 3, lakini wanadamu walisia ni kwamba wanabadilika, na hata wasipobadilika kuna wakati wao pia ni wanadamu wanaingia katika changamoto kama wewe. Lakini Musa alipewa ahadi na Mungu mwenyewe ya kwamba mimi nitakuwa pamoja na wewe. Na sasa Musa anamuuliza Mungu ya kwamba nitakapokwenda kuona Waisraeli wakiniuliza ya kwamba aliyenituma ni nani, ni Mungu wa namna gani, niwaambie nini? Na ngoja niwaambie watu wa Magole, niliwaambia Jumamosi, ukiwa unasoma habari za wana wa Israeli, akilini mwako toa kabisa taswira kwamba walikuwa ni wacha Mungu. Hawa jamaa walikuwa ni wapagani. Nisikilize vizuri. Wamekaa utumwani Misri kwa miaka 430. Nikuulize swali, hata kama kuna watu ambao ndio walitoka katika maeneo ya Kiebrania wakaenda Misri, si walisha kufa wakazaliwa wengine wakafa, wakazaliwa wengine wakafa? Miaka 430. Yaani ni hivi, hawa jamaa walikuwa tu wanasikia ya kwamba kulikuwa na Mungu wa baba zenu, lakini hawamjui, hawajui habari zake, hawajawahi kumuona katika maisha yao. Kwa hiyo wameishi katika nchi ya kipagani ambayo wana miungu mingi. Kwa hiyo na wao pia akili zao zimefungamanishwa na miungu. Unajua, tukizungumzia habari za wana wa Israeli, ninatamani mfahamu ya kwamba ni taifa ambalo lilitoka viunoni vya mwizi Yakobo, ambaye aliiba haki ya uzaliwa wa kwanza ya ndugu yake. Tukizungumzia taifa la wana wa Israeli, tufahamu ya kwamba ni watoto ambao walizaliwa kutoka katika viuno vya kina baba ambao kuna wakati walilala na wakamwana zao. Tunafahamu habari za Yuda ambaye alitoka akapita katika njia panda, akakutana na mkamwana wake, kajilemba vizuri, akajaa kwenye mfumo wa. Yaani tukisikia habari za wana wa Israeli tufahamu ya kwamba tunazungumzia watu ambao kuna wakati walikwenda na wakaangamiza watu katika jamii fulani kwa sababu dada yao alikuwa ameingiliwa, wakawaua wanaume wote katika sehemu ile. Kwa hiyo ni taifa ambalo asili iliwa kwa idadi ya watu inaowaongoza. Yaani inamaanisha ya kwamba Wamisri walikuwa na Mungu wa familia. Wamisri walikuwa na Mungu wa ukoo. Wamisri walikuwa na Mungu wa mtu mmoja mmoja. Na kimsingi ni kwamba kukiwa na jambo la kifamilia watamuomba Mungu wa familia. Kukiwa na jambo ambalo ni tatizo la kiukoo watamuomba Mungu wa ukoo. Mungu wa familia hahusiki hapa. Jamani, tuko pamoja? Tunaelewana? Kwa hiyo kila hatua ilikuwa na Mungu wake. Mungu wa ukoo habari yake inaishia hapo. Likitokea jambo la kijamii halimuhusu. Kwa hiyo kila familia walikuwa na Mungu wao. Kila familia, kila ukoo ulikuwa na Mungu wake. Lakini jambo la pili, Wamisri miungu yao ilitafsiriwa pia ama sifa za miungu ya Kimisri, kulikuwa na miungu ambayo imespecialize, yani sehemu ina kasehemu maalum. Kwa mfano, kulikuwa na mungu wa bahari, lakini kama haitoshi kulikuwa na mungu wa anga, kulikuwa na mungu wa nchi kavu. Yaani ngoja nikwambie, yale mapigo 10 ambayo wale jamaa walipigwa, walikuwa hawapigwi wa Misri, ilikuwa inapigwa miungu ya Misri. Tunaelewana? Jamani, tunaelewana? Yaani kama kuna wakati nchi kavu iliguswa kwa mapigo ya Mungu yale, ujue ya kwamba aliyekuwa anaadhibiwa hapo ni Mungu wa nchi kavu. Kama kuna wakati maji yaliharibika, ujue ya kwamba aliyekuwa anaadhibiwa hapo ni Mungu wa bahari. Kama kuna wakati anga lilichafuliwa kwa mapigo ya Mungu, aliyekuwa anaadhibiwa hapo ni Mungu wa Misri wa anga. Kwa hawa jamaa walikuwa na miungu wengi sana. Kwa likitokea jambo la nchi kavu, Mungu wa majini hahusiki. Lakini likitokea jambo ambalo ni la kwenye maji, Mungu wa nchi kavu hahusiki. Lakini jambo lingine, Mungu wao alikuwa ana sifa, kulikuwa na miungu ya matukio, Mungu wa matukio. Hapa kulikuwa na miungu ya njaa, miungu ya mafuriko, miungu ya vita. Yaani kuna wakati wakiwa na vita, wao walikuwa wanaamini ya kwamba anayeshinda vita ni Mungu wa vita. Ninatamani mnielewe kitu hapa. Ndio maana hata wana wa Israeli walipokuwa wanasafiri, walikuwa wakikutana na vita njiani, wanamuuliza Mungu ya kwamba je, utatufanyieje? Je, twende tukapigane? Someni vizuri.
Yaani hata wana wa Israeli walikuwa hawaendi kupigana mpaka Mungu wao wa mbinguni awahakikishie ya kwamba huko wanakokwenda kupigana watapata ushindi. Ni kwa sababu walikuwa wamekaa Misri na wanafahamu ya kwamba ili uende katika vita upigane na ushinde ni lazima Mungu wa vita akushindie. Lakini kama kuna njaa na wanahitaji chakula, anayekwenda kuombwa sio Mungu tena wa vita, ni Mungu ambaye anahusika na mavuno. Yaani hawa jamaa walikuwa na miungu katika kila eneo, na ndiyo maana inakadiriwa ya kwamba idadi ya miungu ambayo walikuwa nayo ilikuwa si chini ya miungu 1000. Na sasa Musa anamuuliza Mungu ya kwamba ninapokwenda kwa wana wa Israeli wakiniuliza ya kwamba Mungu aliyenituma ni Mungu gani, jina lake ni nani? Tafsiri yake Musa anamuuliza Mungu ya kwamba wewe ni Mungu wa vita, ama wewe ni Mungu wa maji, wewe ni Mungu wa nchi kavu, wewe ni Mungu wa mafuriko, wewe ni Mungu wa mavuno, wewe ni Mungu wa namna gani? Nataka kujua kwanza kabla sijaenda. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani Musa hataki kubahatisha, anataka kwamba anapoondoka kwenda Misri ajue anakwenda akiwa anaongozwa na Mungu wa namna gani, kwa sababu anajua ya kwamba atakapofika Misri wale wana wa Israeli watamuuliza pia ya kwamba huyo Mungu ambaye amekutuma ni Mungu wa namna gani. Sasa Mungu anamwambia tu kwa ufupi ya kwamba mimi niko ambaye niko. Sijui Musa alimuelewa Mungu kwa urahisi namna gani, lakini tafsiri hii ya niko ambaye niko ilikuwa ni nzito hata kwa Musa. Unajua Mungu alipojitambulisha kwa Musa ya kwamba yeye ni niko ambaye niko, tafsiri yake ni kwamba alikuwa anamwambia Musa ya kwamba mimi ni Mungu ambaye ninajitafsiri, ninajitambulisha kwako kwa namna zote. Musa nisikilize, mimi ni Mungu ambaye ninaweza nikaziweka nguvu zangu katika fimbo Musa, lakini mimi ni Mungu ambaye ninaweza nikabadilika na nikawa mwamba pia Musa. Musa nisikilize, mimi ni Mungu ambaye ninaweza nikabadilika na nikawa wingu fulani angani. Musa nisikilize, mimi ni Mungu ambaye ninaweza nikaziweka hata nguvu zangu katika nyoka. Musa nisikilize, mimi ni Mungu wa namna zote. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni full package. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yeye sio Mungu wa nchi kavu peke yake, si Mungu wa baharini. Yeye ni Mungu mponyaji, lakini pia ni Mungu ambaye anatupatia mahitaji yetu ya kila siku. Yeye ni mfalme wa amani, lakini kuna wakati pia anakuwa Mungu wa vita pale ambapo watoto wake wanaingizwa katika vita. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiye niko ambaye niko. Na unajua nilipokuwa ninajaribu kulichambua hili neno niko ambaye niko, nikagundua ya kwamba unajua hata Kiswahili kilikuwa kinajitahidi kutafutwa ili kielezee tafsiri halisi ya niko ambaye niko. Yaani unajua kama kuna kitu ambacho nitazameni, niangalieni mimi. Kama kuna kitu ambacho kinawapaga shida wale marafiki zetu wa hivi, simenielewa? Ni habari kwamba Yesu ni Mungu na alizaliwa. Mungu anazaliwaje? Yaani hiyo kitu akiisikia wanahisi vichwa vinawaka moto. Ngoja niwaambie, kama Mungu wako hawezi kuzaliwa sio Mungu. Mungu wetu sisi anajidhihirisha kwa namna zote. Ndiye Mungu ambaye alikuja akashuka kwetu akaja akatukomboa. Akiamua kubadilika na kuwa katika umbo la njiwa anabadilika. Yaani Mungu wetu kama wewe Mungu wako hawezi kujibadilisha na kuwa katika namna yoyote ambayo anahitaji, bado hajawa complete, hajakamilika. Anapoamua kushughulika na watoto wake, anashughulika nao kwa namna ya kipekee yake. Yaani unajua ili neno niko ambaye niko kwa Kiebrania wametumia maneno haya. Wametumia maneno haya kwamba ni heye hase heye. Iko ndicho Kiebrania. Na nendeni mkasome vizuri kuhusu katika kitabu cha Hesabu. Mtazame vizuri maisha ya wana wa Israeli. Kuna mambo mengi sana ya kujifunza hapa. Kiebrania wanaita Midbar. Unajua Waebrania hawana kitabu cha Hesabu, mwenyekiti. Walipokuwa wanajaribu kutafsiri hili neno la Kiebrania, Ya kwamba heye hase heye. Yaani hata katika Kiingereza tu walikuwa wanatafuta namna ambayo inaweza ikaleta usawa, lakini ilikuwa ngumu kueleweka, kwa sababu huyu ni Mungu ambaye haeleweki kwa namna yoyote. Yaani wakati ambapo unahisi atakuja kwa namna hii, yeye anajitambulisha tena kwa namna nyingine kabisa. Niko ambaye niko. Watu wa Mungu, tunamtumikia Mungu na tunamwabudu Mungu ambaye hafungwi na mipaka ya namna yoyote. Niko ambaye niko anajidhihirisha kwako kwa namna ambayo utamuita wewe. Kwa jinsi yoyote ambayo utachagua kumuita, ndivyo namna ambavyo ataonekana katika maisha yako. Naomba tutazame mifano michache sana jinsi ambavyo huyu Mungu ambaye niko ambaye niko huwa anatumia njia tofauti tofauti na jinsi ambavyo haeleweki. Yaani unajua nilipokuwa natafuta tafsiri rahisi ya niko ambaye niko, nikamtazama kama ni Mungu ambaye haeleweki kabisa. Hivi unajua, ngoja niwaambie, ukitaka ujue kwamba huyu Mungu haeleweki kweli, na ndio maana niliwaambia kabla hujamtumikia huyu Mungu muelewe. Usipomuelewa utapata shida. Nikawa ninasoma habari za wana wa Israeli. Hawa jamaa wanasafiri kuelekea Kanaani. Njiani wanatembea wakiwa na sanduku la agano. Utaratibu ni kwamba sanduku la agano linatunzwa na linashikwa na Walawi peke yake. Lakini habari inasimuliwa ya kwamba kuna wakati ambapo sanduku la agano lilitoka katika mikono ya Walawi na likawa linaanguka. Biblia inaeleza ya kwamba wale ambao walijaribu kulidaka lisianguke walikufa pale pale. Lakini jambo baya tena ni kwamba ikiwa litaanguka karibu yako na ulikuwa ukilitazama, bado hali yako ni mbaya tena. Yaani huyu Mungu mwacheni, ana namna zake mwenyewe. Na haya ni mambo ambayo alikuwa anayafanya ili wana wa Israeli wafahamu ya kwamba yeye ni Mungu ambaye hakadiriwi kwa chochote. Katika safari yao wakiwa pale jangwani, Mungu alijidhihirisha kwa namna nyingi sana. Kuna mambo alikuwa anayafanya ambayo hayana uhusiano wa namna yoyote, lakini lengo lake ni kuwakumbusha ya kwamba yeye ni Mungu ambaye hakadiriwi. Musa, una nini mkononi? Nina fimbo. Piga maji. Anapiga maji, njia inapatikana. Kuna uhusiano gani kati ya maji kupigwa na njia kupatikana? Kama ni rahisi ukipiga maji njia inapatikana, nenda kapiga ya mtoni kwenu pale. Kama ni rahisi wangekuwa wanapiga ile bahari ya Hindi, na hizi meli zisingekuwepo. Yaani kuna vitu Mungu tu alikuwa anafanya ili awaambie wana wa Israeli, nisikilizeni kwa makini wana wa Israeli, mimi ni Mungu ambaye usije ukanikadiria ya kwamba niko hivi. Wana wa Israeli wanaishiwa maji jangwani, Mungu anamwambia Musa piga mwamba. Wakati ambapo wana wa Israeli wameumwa na nyoka, Mungu tena anamwambia Musa tengeneza nyoka wa shaba. Yaani wameumwa na nyoka lakini wanaambiwa tazameni tena nyoka. Hivi mnamuelewa vizuri huyu Mungu? Yaani huyu Mungu ni Mungu ambaye hakuna namna ambayo unaweza ukamuelezea kiurahisi. Hakadiriwi na haelezewi kwa urahisi wake. Ni Mungu ambaye akijisikia kujidhihirisha kwako kwa namna yoyote anajidhihirisha. Kasome kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 18. Utasoma sura ya 18 hapo vizuri. Kuna habari ya Waashuru. Ninakipenda hiki kisa. Na hapa ndipo nilifika nikasema huyu sasa ndiye niko ambaye niko. Mfalme wa Waashuru anakuja kuwapiga wana wa Israeli. Na amefika kabisa katika lango lao. Anapiga vitisho kweli kweli. Anasema nyie wana wa Israeli, hakuna Mungu ambaye anaweza akawaokoa na mikono yangu. Nani atawaokoa leo? Mfalme Hezekia akiwa huko ndani anaambiwa, mfalme sikiliza, Waashuru wako nje na wanasema ya kwamba leo wanatumaliza. Mfalme wa Waashuru alipoona ya kwamba hawamuelewi vizuri, akatafuta mkalimani wa Kiebrania, yani wakati anawapiga wana wa Israeli mikwala wasikie kwa lugha yao. Alafu akaandika ujumbe ili uende ukamfikia mfalme Hezekia ya kwamba mfalme Hezekia, leo ninakumaliza wewe na wana wa Israeli, hatotoka hata mmoja.
Nampenda Mfalme Hezekia, na Mungu akiruhusu wiki tutazitazama habari zake kwa uchache kidogo. Mfalme Hezekia akachukua ile barua akaenda madhabahuni, akaenda kumwambia Mungu, barua hii sijaandikiwa mimi, umeandikiwa wewe, soma barua. Na hata siku ya leo tutazisoma barua zetu kwa Mungu. Wimbo ambao walikuwa wakiimba, ushindi unapatikana. Yaani jamaa walikuwa hawakwenda kupigana. Hakuna ambaye alikwenda akaanza kurusha silaha. Kila wakiimba ushindi unapatikana. Yaani jamaa walipigwa kwa namna yao, na huyu ndiye niko ambaye niko. Ni Mungu ambaye ukimuhitaji kwa namna yoyote anajidhihirisha kwako kama unavyotaka. Na nawatia moyo jioni ya siku ya leo, tumuite niko ambaye niko. Katika wakati ambao hauelewi nini ambacho unaweza ukafanya, ninakukumbusha ya kwamba yuko Mungu ambaye anajidhihirisha kwako kwa namna ambayo unamuhitaji.
Jioni ya siku ya leo ninakuita ya kwamba ninamtambulisha kwako huyu Mungu ambaye ni niko ambaye niko. Yeye anaweza kujitambulisha kwako kama mfalme wa amani. Yawezekana ni uchumi umekuwa mbaya kweli kweli. Wakati mahitaji ya familia yakiongezeka, ndio wakati ambapo uchumi unazidi kwenda chini. Jioni ya leo ninakumbusha kwamba yeye ambaye ni niko ambaye niko ndiye muasisi wa kazi na ndiye ana formula zote za uchumi. Anaweza kujitambulisha kwako kama expert wa uchumi. Hata wakati ambapo malezi yamekuwa ni magumu kabisa, wakati ukijaribu kuipeleka familia huku yenyewe inakwenda huku, wakati ambapo watoto wanawaambia baba, wanawaambia mama ya kwamba mama, usinisumbue, niache niishi maisha yangu, bado naweza kumuita yeye ambaye ni niko ambaye niko. Yeye ndiye mtaalamu wa malezi. Yeye ndiye atakayeweza kuwafundisha watoto wako katika namna ambayo ni njema.
Ya Mungu watoto wake kuteseka. Hakuna Mungu wa namna hiyo, hayupo. Kiu ya Mungu wetu ni kutuona tunasitawi kila siku. Na katika jioni ya siku ya leo nawatia moyo ya kwamba niko ambaye niko yuko mahali hapa.